Kujua mimi hata sikujui. Mimi sikujui, si nimekurogota pale. Si wewe umekuja kujiuza. Si wewe ujue tu vile utasaidika. Enyewe nilibaki hapo nikiwa uchi. Nilipewa leso na mama mwingine tu hapo akanisaidia leso nikajisimama kando. Nikauliza hawa kuna kazi gani mnafanyanga hapa? Wakaniambia wewe enda. Enda tu ung'are vizuri, tafuta tu hata kama utaomba nguo mtu, we kuja usimame hapa na sisi utapata kitu. Hapa tunatoka tukiwa sawa. Enyewe nikaona acha nijaribu nione. Ndio nilienda nikaombaomba nguo vizuri, hata viatu zingine nilikuwa navaa hata na kuoga tuogi, unaenda tu
Macho tu.
unaoga tu macho, mikono unaoga, bora tu wewe uko sawa, unaenda pale unasimama. Kwa kibahati akikuja unaenda tu pale ukijionyesha vile unamwambia niko hivi niko hivi, anakuambia kuja tuende. Anakuchukua anakupeleka kwa nyumba huko, anakufanyia maneno huko, anakufanyia zingine, unalala na yeye na anakunyima pesa. Nakuambia wewe enda ni takataka, wewe hauna maana. Natoka tu hapo saa zingine huna chochote, unatoka unafika huna chakula, huna nini. Tena unaona tu hakuna haja, wacha tena nijaribu tena kesho yake nione. Tena hivyo nikapata mwingine, huyo naye alinifanya maneno, huyo naye alinirarua nguo, akanipiga na akanifanyia kitendo, tukafanya naye kitendo ya ndoa, tukafanya, akanitoroka akaenda. Nipigiwa simu, napigiwa simu, huyu mwenye umeacha mdogo sahii amekanyagwa.
Haya.
Amekanyagwa, hata sahii tuko hospitali wapi? Mama Lucy.
Amekanyagwa na
Na punda. Hiyo punda hii mikoko hii imekuanga imebeba takataka, ilimpita kama amelala chini, ilimpita na juu hivi.
pole mama.
Ilipompita hivi, sasa nilipoambiwa huyu ndio tunapeleka Kenyatta mbio, mimi nilishtuka. Niliposhtuka huyu mwenye tulikuwa na yeye bado ako ward, tuko na yeye ward. Kesho yake, usiku yake huyo mdogo sasa ndiye akaanza kugonjeka. Kesho yake saa moja akaaga. Huyu naye ako Mama Lucy.
Huyu mwenye ameaga ni mwenye yuko hospitalini saa hiyo ama ni mgani?
Mwenye niko na yeye hospitali, na huyu ndio sasa ndiye alikuwa amekanyagwa. Yeye alipitiwa na punda. Huyo sasa ndiye anaaga kesho yake, huyu naye ako Mama Lucy anafanyiwa scan kichwa.
Pole.
Hapo
Mambo?
poa sana.
Karibu kwa show yangu Josephine. Mi naitwa Kenyan PY.
Naitwa
Unaitwa?
Josephine Isiao.
Josephine?
Isiao.
Josephine Musiao.
Isiao, Isiao.
Isiao.
Yeah.
Unakaa umefurahi sana. Kuna mazuri gani umetupangia leo?
Leo sina mazuri sana, ni ile tu hali tu lazima ujionyeshe upendo mbele ya ushujaa.
Ushujaa wako.
Juu hakuna haja hata kama uko na kashida ujionyeshe wewe uko na shida, ujihurumie, hapana. Ndio.
Josephine, uko na miaka mingapi?
Mimi niko na 35.
35.
Yes.
Wow. So karibu kwa show yangu. Ningependa utuelezee your life experience.
Kwa majina naitwa Josephine Isiao, mzaliwa wa Western, Vihiga County, Shabiringa sublocation, Makuchi location. Na tulizaliwa tukiwa kwa familia tuko sita, baba, mama hawapo. Sasa hao sita, mmoja si wa mama, mmoja ni wa mama wa nje, lakini baba ni mmoja.
Mama wa nje ama mama wa kambo?
Mama wa kambo, yacha sema mama wa kambo. Baba ni mmoja, wangu ni mama ni mmoja, lakini mama ni mzaliwa wa kutoka nini, kutoka Kitale. Na baba ni kutoka kwa penye anasema Vihiga, Vihiga County.
Vihiga County. Wewe ni Mnyore?
Mimi hapana, Malagori hapo, jamii ni Malagori.
Wewe ni Maragoli.
Sasa tulipozaliwa hapo sita, tukalelewa, kusoma naye ilikuwa mashida shida, juu baba yetu pia alikuwa mlevi, mama naye alikuwa ule si ni mtu kutoka huko Kitale, hakuwa anajua lugha alipofika huko. Lugha yake ilikuwa tofauti juu asikii kenye wanasema. Saa zingine walikuwa wanamuongelelea, wanamsengenya akifanya nini, wanamwambia kwa nini, juu mimi sikuzaliwa huko. Mimi nilikuja na mama. Lakini wale vijana hao wengine ni walizaliwa na baba, mimi ni wa mama. Mama alikuja na mimi.
Sasa wewe ulikuja na mamako. Wewe mwenyewe haukumjua babako mzazi.
Ya, sasa sikumjua babangu mzazi. Sasa tulipokuja huko, watu wa village wa kina baba wakaanza kupigianga mama kelele, wanapigia baba kelele, kwa nini mnabeba mtu wa nje mnamleta kwa village yetu na sisi hatutaki.
Kwa boma.
Sisi tunataka tukuwe na wale damu yetu.
Enyewe tumepitia mashida, mama naye anagonjeka, mara saa zingine anafukuzwa na hao clan ya kina baba. Wanamletea shida, saa zingine wanamfukuza, alafu wengine walikuwanga kama wivu. Saa zingine akienda kwa shamba, juu yeye ni wa mtu wa kutoka mbali, akienda kwa shamba analima vizuri, anapata mazao yale mazuri. Wanakuja saa zingine wanakata ama wanaweka ng'ombe zao ndani zinakula. Akijaribu kuongea wanamwambia hata wewe hatukujui, wewe enda rudi kwenyu, sisi tunataka mzaliwa wa karibu na sisi. Kwa nini huyu mzee alileta mtu wa kutoka mbali na hapa karibu kuna mabibi? Sasa tukaendelea tuna maisha, maisha ikakuwa ngumu, maisha ikakuwa ngumu. Kusoma na tulisoma na mashida. Mama akajikaza, anaenda kwa shamba, analima, hiyo mazao akipata kidogo anatupelekea shule, tunasoma. Tulipofika grade class 8 tukafanya vizuri mimi na ndugu yangu na wengine tulikuwa au kuna wawili wa kusoma, hawa walipotea wakaendanga, hatujui waliendanga wapi. Tukabaki hawa. Sasa ni mimi nilikuwa msichana na hawa vijana. Tukaenda kwa tuna hiyo changamoto, tukachangamoto kusoma nini, tulipofanya class 8 wakachochea baba, wakaambia baba sababu mimi si wa hapo, sifai kusoma. Huyu mwingine tulikuwa na yeye, huyo mwenye sasa mwenye mzaliwa wa hapo, yeye ndiye angalau alijaribu kusoma somo, akasoma, akafanya, akamaliza, akafanya form 4. Mimi naye vile waliniambia hivyo, nikakaa kaa, nikaona hakuna haja ya kukaa hapo, nikapata mtu akanisaidia, akaniambia kuna kazi ya umaid huko Eldoret. Nikaenda, nikafanya fanya kazi, kufanya fanya kazi, niliacha mama bado na baba wakiwa tu nyumbani. Nikafanya fanya kazi, nikiwaokolea, nikifanya kazi, nikiwaokolea, hata nikaokolea huyu mwenye sasa, mwenye alikuwa tulifanya huyu sasa mzaliwa wa hapo. Yeye alijaribu
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini ukisema ukawaokolea?
kuwasaidia, yani nikifanyaka kazi, nikilipaka mshahara kama hiyo 2,000, 1,000 natumana, juu mama hana ile uwezo. Hiyo pesa inamsaidia ndugu yangu, anamlipia ka school fees, ikamsukuma akamaliza form 4. Aya, mimi naye nikapitia changamoto, nikapitia changamoto, baadaye kidogo tena nikasikia mama ni mgonjwa nyumbani. Sina chochote, pesa nalipwa ni kidogo, nashangaa nitapakita pesa ngapi, nitapewa pesa ngapi, juu mwenye nilikuwa nafanyia pia alikuwa naye mgumu. Ukimwambia tafadhali, juu nimemfanyia kama mwaka mmoja, nikimwambia tafadhali niongezee juu hii pesa hata ni kidogo haiwezi tosha mahitaji. Ananiambia kama hutaki kazi toka uende. Uende utafute kazi ingine, tafuta mfanyakazi mwingine. Nikapita tu changamoto, mama yangu akagonjeka, mama akagonjeka, akakufa. Alipokufa alituachia, tuliachiwa sibling watatu, wawili watatu.
Pole.
Mmoja alikuwa mdogo, alikuwa hii age. Baadaye huyo sibling alisikia mama amekufa, naye hiyo ugonjwa ni kama ilikuwa vile walikuwa wamependana na mama, akimwacha akiwa mdogo naye akagonjeka kabisa, aligonjeka. Na mimi naye nilikuwa nafanya kazi pia nikajaribu kutafuta tafuta pesa juu mama ashaaga, hakuna wa kumsaidia, naye nikakuja nikasaidia mto huyu kijana mdogo. Kijana mdogo naye akapewa dawa, hiyo pesa ikamsaidia saidia akapona. Aya, nikamchukua tena vile alikuwa mdogo akakuwa mkubwa akapelekwa shule. Nikajaribu changamoto tu ya huyo maid, nikitafuta hiyo kazi, hiyo pesa nikipata kidogo natumana, natumana kidogo natumana, nikipata kidogo natumana. Mtoto huyo kijana akafanya grade 8 akamaliza. Alipofanya grade 8 akamaliza, hakukuwa na mtu wa kumpeleka form 1, akaachana na shule, akaingilia sasa kunywa pombe, akakunywa pombe, akakunywa pombe. Sasa huyu kijana mwingine wenye alizaliwa na mama mwingine wa nje, mama Okambo. Alipoona sasa juu mama hayuko na hawa ndio wamebaki ni wadogo, akawafukuza, akawaambia juu hapa hakuna shamba yenyu, nyie endeni.
Sasa mama wa kambo ndio aliwafukuza.
Ya mama wa kambo na hiyo kijana sasa mwenye wa baba sasa.
Mhm.
Akafukuza ndugu zangu. Ndugu zangu wakahangaika, wakahangaika juu penye mama alizaliwa, mama kumzaa hayuko, aliaga. Maangos na hawataki. Sasa watu wakahangaika, wakahangaika. Baadaye sasa kila mtu alikuwa anapata tu kazi yake, kama ni kazi ya shamba boy anafanya, huyu mwingine anafanya hii ingine, huyu mwingine naye ni mmoja amelewa, amelewa mpaka sasa hivi amelewa, hakuna makazi, hakuna chochote chenye anafanya. Haya, mimi nami nikaendelea na kazi yangu ina changamoto, changamoto,
Unamaanisha nini ukisema changamoto?
yani ugumu wa maisha.
Ugumu gani?
Hizo challenges, nikapata mama mwingine rafiki yangu. Huyo mama alikuwa jirani wa ule mama mwenye nilikuwa nafanyia kazi. Aliponiona nikipitia mateso, alinichukua. Akanichukua, akaniintroduce kwa mama mwingine hapo jirani yake. Huyo mama alikuwa anafanyanga tao, alikuwa anauzanga nguo.
Mama aliponichukua akaniambia nimsaidie kazi ya nyumba juu ako na watoto wawili, hana uwezo wa kukaa na wao. Ndio nilikubali sababu sikuwa na ile otherwise. Nikafanya hiyo kazi, nikafanya kazi kwa miaka 2. Nilipofanya kazi kwa miaka 2, mzee wake wa nyumba akaanza kuniongelesha ongelesha akiniambia, hii kazi unafanya sioni kama inakupendeza, nataka ukuwe rafiki yangu na hiyo urafiki nataka ikuwe kisiri. Tukifanya kisiri hiyo nini, nitakufungulia kazi mahali.
Saa akakudanganya.
Ndio, akanidanganya. Aliponidanganya ndipo nilikubali sababu alisema atanisaidia sana. Aya, tukakuwa na yeye marafiki, urafiki, urafiki kwa miezi. Kwa bahati mbaya akanipa mimba. Aliponipatia mimba, nikapata hiyo mimba. Nilipopata hiyo mimba nikanyamaza, bibi yake hakuwa anajua. Baadaye bibi yake akaniuliza kwa nini nikaanza kusikia sikia juu ukiwa na mimba unasikianga dalili dalili mbaya mbaya. Bibi yake akaniuliza ni kwa nini unagonjeka gonjeka kila mara, hutaki kufanya kazi, unalala, Nikamwambia mimi sisikii poa. Akanichukua, akanipeleka hospitali. Aliponipeleka hospitali nikapimwa. Kupimwa nikapatikana niko na mimba ya miezi ngapi? 6. Akaniuliza hii mimba ni ya nani? Nikajaribu kunyamaza, lakini nikaona hakuna haja juu nikinyamaza hali itakuwa mbaya. Nikamwambia hii mimba niliambiwa na bwana yako ni kwa rafiki yake, ataniachana na hii kazi, atanifungulia kazi nyingine. Ndio mama aliposikia hivyo alienda kwa mzee wake, wakaletana shida. Mzee akaniambia niende nitoe hiyo mimba. Nilipotoa hiyo mimba, aliponiambia nitoe hiyo mimba nilikataa. Nikamwambia zile pesa unataka kunitoa hizo nazo mimba nisaidie na nitatafuta mahali, hata kama nitaenda kwa street nizalie huko hakuna shida. As.
Nitakurudisha nyuma kiasi. Hapa hivi wakati ulikuwa unamgongea huyu bosi wako, hakuna wakati alinotice ama akakuwa na ile kukushuku uko na urafiki na nani ama mnashiriki kimapenzi na bwana yake.
Na mzee wake, na mzee wa bwana wake.
Hakuwahi notice, na kama hakuwahi notice na kama alinotice ilikuwa inafanyika aje?
Sasa hiyo mambo ilikuwa inafanyika wakati hayupo. Saa zingine saa yenye anatoka akienda kazini, mzee wake anarudi baadaye. Mzee akirudi baadaye, ananiambia sasa mama ameenda, wacha tufanye hivyo. Mimi sikuwa nakataa. Tunafanya, tunafanya, tunafanya. Tukafanya sasa baadaye nilikuja nikagunduliwa niko na mimba. Hiyo mimba nilipoishika, alikuwa tu na watoto age ya miaka 2 na miaka 3.
Kwani hakuwa na watoto
Sasa unajua yao walikuwa wadogo, hawakuwa wanajua chochote.
wadogo? Sasa ukakuwa kama bibi yake,
Nikakuwa kama bibi yake.
kwa kuwa unakula ile tunda la bosi wako.
Nilikuwa nakula ile ya juu nimesikia kuna mazuri mbele, mimi na nikafanya nini? Nikafuata hiyo mazuri. Juu hapa nyuma mama alikuwa ananidhuluma sana, ananidhulumu sana. Pesa alikuwa ananilipa ni pesa kidogo, haikuwa inaweza mahitaji.
Ilikuwa pesa ngapi?
Ilikuwa shilingi 3,000.
3,000.
3,000 ingeweza kuhitaji ya kwa mwezi, na niko na sibling nimeachiwa.
Kwa mwezi.
Sasa singeweza, hiyo pesa ingeweza. Ikabidi sasa ndio nifuate mzee. Sasa sijui mambo tu ikaendelea hivyo, ikakuwa hivyo. Sasa baadaye mzee aliponipatia hiyo, aliponipatia na wakanifukuza, wakanifukuza wakaniambia niende nijue vile nitasaidika na huyo mtoto. Ndio nilitoka nikaenda streets. Nilikuwa kwenda street nikakaa huko, nikapata wenzangu huko pia wako na mashida kama mimi.
Bai, ukaenda ukakuwa street ya ukiwa pale hivyo na miba.
Nikakuwa street ya street ya.
Kwa nini haukuenda nyumbani?
Singeweza kwenda nyumbani juu mama hakukuwa, mama alikuwa ameaga. Na mimi sikuwa mzaliwa wa huko, mimi ni mzaliwa wa nje na hawataki damu ya nje ikuje kwa boma yao. Sasa singeweza, sikuwa na mtu yoyote wa kunisaidia. Sasa nikaona tu hakuna haja niende huko, niende niteseke, wacha tu niteseke hapa mbele, labda kuna siku moja Mungu atakuja kufungua njia zangu pia nisaidike. Yenyewe nilikaa nika na hiyo mimba, nikalea, nikalea, nikazaa mtoto vizuri.
Hii mimba ulikuwa unailelea kwa street.
Kwa street shida, kulala, hakuna mavazi, hakuna nini hapo inaitwaje ile street ya Tao ile hapo chini hivi.
Street gani?
Town Nairobi?
Ndio hapa tena Nairobi. Jina nimeisahau lakini hapo tu town hapo kwa
Ulijifungulia wapi mtoi?
Nilijifungua tu, nilisaidiwa na wenzangu tu kujifungulia tu hapo, singeweza, sikuwa na ile kadi ya kwenda hospitali, kliniki siendi. Sasa nilijifungulia tu pale na wenzangu.
Tukitaka kujua ulisurvive aje pale hivyo kwa street ambapo wewe ni mwanamke na bado ulikuwa na mimba, hakukuwa na hawa vijana wenye watatake advantage na maybe wakaweza kukudhulumu kimapenzi.
Walikuwa saa zingine usiku hatulali, tunakimbizwa. Na sasa uko na mimba, unaanguka, wanakufuatafuata, wanakuambia hii wewe si wa hapa, tafuta mahali pengine pa kuenda. Sisi tunajua watu wa hapa, tunajua face za hapa, wewe si face ya hapa, enda tafuta mahali pengine. Lakini tukakuwa na mwenzangu pale mwenye tumepitia naye shida mahali, rafiki yangu tulisoma na yeye pia alipilikuwa na mashida pia, nikampata hapo. Sasa ni yeye alikuwa anawaelezea, hapana, wacheni na huyu juu hana mahali pa hana makao, wacha tu akae hapa juu pia ni mjamzito, mhurumieni tu. Saa zingine wanakuja usiku wanatudhulumu, ukitoka, saa zingine unaweza toka na kasahani na unaenda nje pale unaombaomba, kama unaweza pata hata upewa hata 10 usaidike. Ukipewa hiyo unakuja pia wanakunyang'anya. Ukipewa ukienda nje juu mama, kuna mama wenye wako na huruma na wajawazito, wakikuona uko na mjamzito ukienda kwao wakiuza ndizi akunyimi, ukimwomba anakusaidia juu anaona hauna mahali pengine pa kutoa, anakupatia. Ukifika pale wanakufukuza usiku, tunahangaika, mvua inatunyeshea pale, hatukuwa na mahali. Sasa ikafikia hiyo kiwango, nikalea hiyo mimba, nikazaa. Kuzaa nilizaa vizuri hapo, nikasaidika hapo, mtoto akagrow. Akagrow kwa mashida, baridi, magonjwa, hakuna dawa. Mtoto akigonjeka juu hata huna kadi ya kwenda naye kliniki kusema nitapewa hii kadi niende nipewe dawa. Ukifika huko hakuna. Sasa ile nikalea tu mtoto kishida tu, mtoto akagrow kwa shida mpaka akakuwa mkubwa. Sasa kutoka hapo shule naye ikakuwa shida nini, mtoto akakaa akapitiza.
Aya, ukiwa tu kwa street ukaamua umpeleke shule.
Kuna mtu alinihurumia akasema, hebu mtu hawa watu wanakaa hapa, hebu nichukue watoto niwasaidie, hata chakula niwapatie, mpaka mavazi, wao wanasoma soma tu pale wakishika juu hapa naona kuna baridi, kuna mvua, na tukakubali, wakachukuliwa, wakakuwa wanasaidika saidika pale. Sasa baadaye alipofika grade 3 nikarudishiwa. Nikakuwa na changamoto tu na yeye pia, ndani hakuna, naenda naomba chakula. Saa zingine unapata mtu anakuambia nifagilie hapa, chukua hizi uchafu weka kwa gunia, enda utupe nikupatie 10, unakubali unachukua. Nikagrow na mtoto enyewe akakuwa mkubwa, akakuwa fika cha miaka 6. Akachukuliwa na anti yake, akaenda akakaa nyumbani. Nikamwambia anti yake, kama mtaweza mnisaidia juu nisaidie, mimi sina, kama Mungu atasaidia nipate kazi huko yoyote nitawasaidia. Yenyewe nikapata hii kazi ya kujiuza. Nikajiuza, nilijiuza uza kama miaka 3. Nikajiuza, nikapata mwanaume hata alikuwa mwingine anakuchukua, anakuambia nataka tufanye hivi, tukifanya anakunyima hata pesa. Anakuambia hakuna, wewe ni takataka, wewe enda huko.
Hebu kwanza ni nini ilikufanya ufikirie kujiuza?
Wewe ni takataka ya street, enda huko.
Na ukianzia, unajua kila wakati tunasemanga hivi, lazima upate idea kutoka mahali ama mtu fulani akuconnect ndivyo uweze kufanya kukua pale hivyo. Yako ilifanyika aje hadi ukapata hiyo idea ya kuanza kujiuza?
Sasa niliona tulikuwa tunapita pita, nikapata warembo wengine wamesimama kando. Nikauliza hao warembo, kuna kazi gani mnafanyanga hapa? Wakaniambia wewe enda. Enda tu ung'are vizuri, tafuta tu hata kama utaomba nguo mtu, we kuja usimame hapa na sisi utapata kitu. Hapa tunatokaga tukiwa sawa. Yenyewe nikaona acha nijaribu nione. Ndio nilienda nikaombaomba nguo vizuri, hata viatu zingine nilikuwa navaa hata na kuoga tuogi, unaenda tu
Macho tu.
unaoga tu macho, mikono unaoga, bora tu wewe uko sawa, unaenda pale unasimama. Kwa kibahati akikuja unaenda tu pale ukijionyesha vile unamwambia niko hivi niko hivi, anakuambia kuja tuende, anakuchukua anakupeleka kwa nyumba huko, anakufanyia maneno huko, anakufanyia zingine, unalala na yeye na anakunyima pesa, nakuambia wewe enda ni takataka, wewe hauna maana. Natoka tu hapo, saa zingine huna chochote, unatoka unafika huna chakula, huna nini tena, unaona tu hakuna haja, wacha tena nijaribu tena kesho yake nione tena hivyo. Nikapata mwingine, huyo naye alinifanya maneno, huyo naye alinirarua nguo akanipiga na akanifanyia kitendo, tukafanya naye kitendo ya ndoa, tukafanya, akanitoroka akaenda, akaniacha nikiwa uchi. Yeye alitoroka akaenda, hata sijui alienda wapi.
Alikuacha sasa hapa pale hivyo kwa room.
Aliniacha kwa room, hata sijui kwenye alienda, akanipiga. Nilikuwa nimefura mdo side moja hii yote, nilikuwa nimefura yote.
Kwani alikuwa wazimu?
Sikuelewa nini alikuwa amevuta. Aliniachanisha tu hivyo, akaniambia wewe ujue vile utajisaidia. Wewe usitaki kujua, mimi hata sikujui. Mimi sikujui, si nimekurogota pale. Si wewe umekuja kujiuza. Si wewe ujue tu vile utajisaidia, utasaidika. Enyewe nilibaki hapo nikiwa uchi. Nilipewa leso na mama mwingine tu hapo akanisaidia leso, nikajifunga ndio nikaenda tu pole pole, nikapata mwenzangu pale, nikamwambia tu nisaidie hata kama hata nikiraka nijivae tu angalau nikae kama mtu. Hapo ndio kwa hivyo maisha ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo. Baadaye nikapata bwana huyo mwanaume akanidanganya, akaniambia naona umepitia shida juu mimi niko hapa nauzanga mandizi, naona nimeona umepitia shida kwa hii street. Nataka sina bibi, nataka ukuwe bibi yangu. Na hiyo niliona juu shida ni nyingi, wacha nifanye nini, wacha nimfuate. Ndio alinichukua akanipeleka kwake. Nilipopeleka kwake, tukakaa na yeye, tukapata mtoto wa kwanza. Kwa hiyo changamoto tu, juu huyu mateso ni mingi, mara anaenda anakunywa pombe, mara saa zingine hakuji kwa nyumba, anaenda analala nje, analala na njaa na huyo mtoto. Changamoto ikaendelea hivyo, akakuja akanipatia mtoto mwingine wa pili. Aliponipatia mtoto wa pili, akaanza tu madharau. Akaniambia mimi, wewe kuja, wewe si kabila yangu, wewe ni kabila ingine, mimi siwezi penda kukaa na kabila ingine.
Yeye alikuwa mkabila gani?
Tukaenda, yeye alikuwa Mkamba, mimi Mluhya. Sasa akaanza tu hivyo madharau, akanizalisha mtoto wa tatu. Kwa hiyo tu uvumilivu, shida, nini. Saa zingine nikiwa kwa nyumba naitiwa, hebu kuja ufulie mtu kaa nguo, naacha mtoto akiwa mdogo ama naachia jirani namwambia shikilia juu mimi nimeachwa na njaa. Niende nifuafue nguo, nikuje nisaidie hao watoto. Maisha ikaendelea hivyo, mwanaume akaanza madharau, nje pombe, bangi anavuta, anakuja kwa nyumba amevuta, sasa anaingia kwa nyumba saa 7 ya usiku, ukimuuliza umetoka wapi anakuambia hiyo ni kazi yako, hiyo si kazi yako, shughulika na maisha yako. Nikaendelea, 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 nikazaa huyu wa nne sasa, mtoto wa nne. Nilipozaa huyu mtoto wa nne,
Sasa huyu mwanaume ulimzalia watoto wengine watatu.
nilizaa wa kwanza, nikazaa wa pili, kwa hiyo shida tu bado. Ananiambia bado nakupenda, sijui nini, akikuja anageuka. Akishanipatia mimba, nisha nini, anageuka anakuwa mwingine. Naambia sasa wewe, huwezi kabila yangu. Wewe zaa tu kama wewe zaa kama panya, hiyo ni shida yako. Ikaendelea hivyo.
Kwa nini haugefikiria hata kwenda hospitali na kuweza kupata zile madawa za kupanga uzazi?
Nilienda nikapewa miezi 3. Nilipopewa miezi 3 sikuwa najua niko na mimba ingine nimebeba. Nilipowekewa hiyo miezi 3, kumbe niko na mimba.
Acha, ulipata mtoto kisha ukapata mimba ingine kabla hujafika.
Kwenda kugundua sasa nikiwa na huyu nanyonyesha, kumbe mwingine niko naye kwa nimebeba.
Kwani uliharakisha aje?
Sikujua, sikuelewa.
Hata miezi 3.
Sasa unajua sasa mimi najua tu niko na shindano kwa nimeweka shindano. Sasa huyu nikinyonyesha huyu, kumbe niko na mimba. Kliniki sikuwa nimewahi kanyaga kliniki, sijui hakuna pesa ya kliniki. Sasa ndio nasikia nikaanza kusikia vibaya. Kwenda niache niende Kanjo, hospitali ya Kanjo kuangalia. Kuangalia wananiambia niko na mimba ya miezi ngapi? 7.
Haya.
Yaani
Nikachanganyikiwa. Mwanaume sasa akaanza kunitusi, akaanza kunitusi, akaanza kunitusi, akaniambia wewe hata ujijui au ujilindi.
hebu kidogo, yaani ulikaa na mimba miezi 1, 2, 3, 4, 5, 6, ukafika hadi 7 bila kujua.
Bila kujua, bila kujua.
Wewe umeumbwa tofauti. 7 months na hukujua uko na mimba.
7 months na bado huyu ananyonya, hajaanza kutambaa.
Hata uko na zile dalili za unatapika tapika.
Sikuwa na hiyo, sikuwa na hiyo. Ilikuwa tu niko sawa na huyu naye anatambaa. Sasa mwanaume kusikia ati niko na mimba ingine, mwanaume ndiye alianza madharau. Mwanaume ndio huyo akaanza sasa, hata akuji sasa, anaweza enda hata wiki mzima akuji. Mimi sasa nikusaidiwa na majirani. Jirani anaona mtoto analia, niko na njaa, namwambia jirani nisaidie tu huyu mtoto akule, au hata mimi nilale njaa. Enyewe nikabeba hiyo mimba, nikabeba nikabeba, mtoto akafikisha miezi, nikazaa. Nilipozaa mtoto bwana akatoroka. Alipotoroka akaniachanisha hivyo.
Sasa ukaachwa na watoto wanne.
Kuniacha nikaachwa na watoto wanne. Haya, sasa nilipoacha na watoto wanne ilikuwa mwaka last year mwezi wa pili. Huyo mwenye sasa nilikuwa nimezaa akaanza kugonjeka, akagonjeka, akagonjeka, nikaenda hizo hospitali zote za Kanjo. Mtoto akatibiwa, mtoto akajaribu kutibiwa, ananiambia tu enda huku, enda huku. Nikaenda hospitali zote, baadaye nikatumiwa, nikapewa, nikapatiwa referral Kenyatta.
Referral hospital.
Yeah, nikaenda referral. Kwenda referral, mtoto hakuweza kusurvive.
Alikuwa mgonjwa wapi huyu mtoto?
Walisema alikuwa na severe pneumonia,
Pneumonia.
Mapafu.
ilikuwa imekula mapafu,
Alipata baridi. Ni baridi alipata?
kama baridi ilikuwa imeingia si bila mimi kujua. Sasa nilipokuwa huku nilikuwa nimemwacha na majirani, nimemwacha na wengine.
Mm.
Nilipokuwa huko na nilipigiwa simu.
Mm.
Napigiwa simu, huyu mwenye umeacha mdogo sahii amekanyagwa.
Haya.
Amekanyagwa hata sahii tuko hospitali wapi? Mama Lucy.
Amekanyagwa na
Na punda. Hiyo punda hii mikoko hii imekwanga imebeba takataka, ilimpita kama amelala chini, ilimpita na juu hivi.
pole mama.
Ilipompita hivi, sasa nilipoambiwa huyu na ndio tunapeleka Kenyatta mbio, mimi nilishtuka. Niliposhtuka huyu mwenye tulikuwa na yeye bado ako ward, tuko na yeye ward. Kesho yake usiku yake huyo mdogo sasa ndiye akaanza kugonjeka. Kesho yake saa 1 akaaga. Huyu naye ako Mama Lucy.
Huyu mwenye ameaga ni mwenye yuko hospitalini saa hiyo ama ni mgani?
Mwenye niko na yeye hospitali, na huyu ndio sasa ndiye alikuwa amekanyagwa. Yeye alipitiwa na punda. Huyo sasa ndiye anaaga kesho yake, huyu naye ako Mama Lucy anafanyiwa scan kichwa.
Pole mama.
Hapo ndo nilikuwa nilipitia kweli, nilipitia changamoto kali sana. Kulipa, nilikaa hospitali kama miezi 2. Hakuna pesa ya kulipa, hakuna chochote.
Na sasa
Sasa nilikuwa nakuja na barua naenda kwa mbunge, anajaribu kunisaidia, ananiambia ngoja kidogo. Ananiandikia barua nikipeleka Kenyatta, wananiambia a hii pesa hebu enda uite mbunge akuje juu hii pesa hatuwezi lipa hizi pesa zote. Juu mbunge hajatoa barua ya ukweli. Nikajaribu kuhangaika, nikachangiwa na majirani, nikachangiwa na majirani. Huyu bado ako Mama Lucy ule, na huyu bado tu ako Kenyatta mochari. Nikachangiwa, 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 mtoto akakaa Kenyatta bila nini, pesa haitoshi.
Kenyatta Hospital
Kenyatta walikuwa wanadaisha huko 70,000. 70,000. Sasa ilikuwa tu kuchangishwa na majirani, marafiki. Baadaye sasa mbunge ndio vile aliona nimepitia hizo shida zote, Meja.
Mbunge mgani? Eh?
Meja.
Memba.
Meja alipoona hivyo, nikaenda kwa Meja tena mara nyingine ya pili. Nilipoenda mara nyingine kwa ya pili kwa Meja, ndiye akaona kweli niko na huruma, nikamuonyesha ile nini ya hospitali. Akaiangalia, akanichangia shilingi ngapi? 5,000. Aliponichangia 5,000, nika lialia tu bado nikiombaomba msaada, nikiomba msaada. Baadaye nikalipa, mtoto akatoka, nikaenda nikazika.
Ulienda ulifikisha 70K.
Ikafika 70K, mimi mwenyewe nilikuwa natoka tu na kitabu, naenda naomba msaada unisaidie.
Ulifikisha aje? Yaani ulichangisha hadi ikafika 70K.
Nilikuwa naenda na kitabu, marafiki, naenda naomba, nisaidieni juu hakuna nyumbani, hakuna mtu yoyote ati mtu wa nyumbani anakusaidia, sikusaidiwa na mtu yeyote, ni majirani na marafiki ndio walikuwa wananisaidia. Mwenyewe nilikuwa natoka na kitabu, mwenyewe hata sina nguvu na kitabu, nikienda na kuomba, hebu nisaidie mtoto atoke Kenyatta, nisaidie mtoto atoke Kenyatta. Nikasaidiwa nenyewe, nilifanya hivyo na nikapeleka mtoto wapi? Nyumbani nikazika.
Na wakati huo wote bado baba yake hakutokea.
Baba yake bado hajatokea, hata haongei chochote, haongei. Hapo mahali nimekaa ni shida, nyumba kulipa ni shida. Juu nyumba nalipa shilingi 3,000. Kulipa ni shida, saa zingine unapata landlord ananifukuza, ananiambia toka, toka uende, tafuta mahali pa kuenda. Na nimejaribu kumulilia tu niokolee tu juu sina otherwise. Watoto ndio hawa, mimi ndio huyu, sina kazi ati nitafanya, nitakulipa. Ananiambia toka, ananifukuza mpaka na vitu na ananifungia nyumba, natoka naenda. Naenda na hustle hustle huko, nikipata chochote yenye napata, nikipata mwanaume tu yoyote, mimi bora nilale na yeye. Mimi sitaki kujua. Mimi kazi yote sikuwa naikataa, sikuwa hakuna kazi nilikuwa nakataa. Mimi nilikuwa na ili tu watoto wangu wapate ya
Na sasa hao wanaume utawapata wapi? Na watajua aje wewe ni nani?
zingine tu sijua, akikuona uko desperate
Hapa tu kijijini,
kijijini huko barabarani, nilikuwa tu sikuwa naogopa juu siku.
hadi barabarani.
Saa zingine nikienda tu kwa barabara tu bora umeniambia tu hivi, ndio nataka pesa ya kulipa rent.
Sasa utawaanzia aje?
Sina watoto wakule chakula. Sile tu senye anakuambia tu uko aje? Mimi nakwambia siogopi, namwambia mimi niko sawa, unataka hebu nikwambie kitu. Akinielezea nataka tu tufanye hivi tufanye hivi, sikuwa nakataa, nakubali, tunaenda.
Na sasa
Tunaenda tunamalizana, ananipatia chenye ako nayo, hata kama ni 100, mimi sikutaka kujua, nakuja nachangisha hivyo hivyo hivyo.
na mtamalizia wapi?
Na saa zingine ananichukulia hata anipeleke kwa nyumba yake, ama hata anipeleke hata kokote tu kwa maduka tu hapa kwa spora lodging yeyote tu ananichukua ananipeleka.
Mtamaliziana wapi?
Mimi sikuwa naogopa.
Sasa kwa pesa ngapi?
Saa zingine mwingine anakupatia 200, unapewa 100, unapewa hata 50, hata 50.
Hata 50.
Zingine anakuambia ndakutumia kwa simu. Akikwambia hivyo utaona tena kwa simu. Inaisha hivyo. Sasa maisha tu ikakuwa hivyo, maisha ikakuwa hivyo mpaka wa sasa.
Hata kwa sasa kwa that situation.
Kukula ni shida, saa hizi hata kukula ni shida, kazi sina. Kulipa hiyo nyumba pia ni shida. Hata ningelipenda tu wanitoe pale juu hata hapo mahali nakaa sina hata amani. Juu hata watu wenyewe nikiwaacha hapo unapata pia watu wenyewe huyu kama huyu sasa kwa hiyo barabara ako mwoga. Juu hata akiona punda anakimbia, hata anaweza hata
Alipata hiyo phobia.
ako na hiyo, anafikiri ako na hiyo. Akiona tu hata punda tu aone punda imetokelezea ama nini anatoka. Unampata amekimbia ameenda. Sasa sina hata amani hapo mahali.
Sasa huku hii area nimeona hata population iko kubwa sana na pia mko so congested. Huku hivi sasa ni kazi gani mtu anaweza fanya? Ama ni kazi gani unaipata? Isipokuwa hiyo ya kujiuza, ni kazi gani ingine ndio at least upate kitu ya kukula? Kwa sababu hata kujiuza bado tu hiyo ni kubahatisha.
Nikipata hata kibanda.
Hapa nakuuliza saa hii ndio uweze kupata chakula yako ya kukula.
Ehe. Nako. Saa zingine kama nisipoenda kwa hiyo, nakuanga saa zingine na hustle mwenyewe. Saa zingine najipikia kauji na nazungusha saa zingine.
Hustle gani?
Na ukipata ka 200 ama ka 100, nasaidia watoto. Nikipata hiyo mbao, nasaidia watoto.
Unasaidia watoto. Na sasa hapa hivi kuna watu wanakutazama na wangetaka kukusaidia. Eh? Kwa namna unaweza toka kabisa kwa street kujiuza na uweze kujikimu kimaisha, ndivyo uweze kuangalia watoto wako na kuwasomesha. Ungetaka wakusupport aje?
Mi ningelipenda tu kusema tu kama tu yeyote tu mwenye anaweza tu nisikiza kwa saizi, juu niko na shida nyingi. Kulipa nyumba, watoto kukula, school fees kwa watoto inakuwa shida. Kama ule mwenye ako nyumbani nasikia pia ako kwa nyumba.
Ako how old mwenye ako nyumbani?
Huyo ako na miaka, ako na 15 years.
Ako 15 years.
Yes.
Kwa hivyo ako junior secondary.
Yeah. Ako secondary school. Yeah, not yeah, ako secondary school.
Ako secondary school. Form 2.
Form 2 saizi. Yeah.
Hayuko sasa ako nyumbani.
Ako nyumbani saizi. Sasa nasikia pia nimepigiwa jana simu, ako kwa nyumba, school fees hakuna ya kumlipia. Na sina mtu mwingine wa kulipa. Sasa jana ndio nimesikia nikiambiwa ako kwa nyumba. Sasa mimi ningelipenda tu kupata tu kama ningependa tu msaada yoyote tu. Mwenye tu anaweza nisupport, anisikize tu kwa saizi. Nyumba mahali nakaa ni shida, kulipa, chakula watoto kupata ni shida. Hiyo kazi nafanya naona hata hainipendezi ya street juu saa zingine unapata, saa zingine unakosa. Tu ningelipenda tu kupata tu mtu mwenye anaweza nisupport tu. Hata pesa kidogo nijifungulie mahali popote, anisupport watoto school fees.
Ujifungulie ni?
Hata kama ni kibanda yoyote, nipike tu chochote kibanda yangu tu. Naweza kubali, naweza furahia. Nafaa.
Unaweza tupatie namba yako ya simu yenye mtu anaweza kukufikia kuongea na wewe na pia yenye anaweza pitia kukusupport na pesa.
Yeah. Yeah. Yes.
Tuseme ni 07 02 29 71 95.
07 02 29 71 95. Josephine Siao.
Rudia tena.
Josephine,
07 02 29 71 95.
Aha, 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 aha. 95.
Yes.
Josephine Isiao.
Josephine Siao. Yeah.
Mpenzi mtazamaji mwenye unanitazama, ningetaka tufanye kitu to change life ya Josephine. Anything Josephine ata appreciate, na chochote kidogo tu chenye utachangia ita change life ya nini? Ya Josephine. Hata kama uko na kidogo aje, hata kama ni 10 bob, ataweza kununua kitunguu. Hata kama ni 20 bob, ataweza kufanya kitu kingine. Mimi nawaomba katika hiyo namba nimeweka hapo hivyo kwa screen, tuweze kumsupport, tuweze kusupport Josephine at least to change life yake. Na yeyote mwenye ako na kazi, namuomba uweze kumpea, kumsupport ama tumsupport venye hata anaweza fungua kakazi kake, na Mwenyezi Mungu
Atakubariki.
atawabariki. Asanti sana Josephine kwa kuweza kuketi na sisi ukaweza kufunguka na ukaweza kutuhadithia hadithi ya maisha yako.
Karibu.
Mimi nitakuita mwanamke shujaa.
Nitakuita mwanamke bomba.
Amen. Asante sana.
Najua kwa nini nakuita mwanamke shujaa. Pale hivyo ulitoka nyumbani, ukaenda ukatafuta kazi ya kufanya kwa nyumba ili tu uweze kuwasukuma watoto wenyu.
Simu zetu.
Kisha ambapo uliweza kupata mimba, haukuweza kumtoa ule mtoto, ulimlea ule mtoto hata kama ulipitia magumu sana. Baada ya hapo ukapata bwana, ukapata watoto wengine na ukajipata kwa shida zingine. Mtoto amegonjeka, akaenda hadi hospitali. Haukuwatoroka hao watoto, hata babake akiwatoroka haukuwatoroka, bado uliishi na hao watoto kwa support, ukachangisha hadi ukamtoa ule mtoto hospitali.
Yes. Yeah, hospitali. Amen.
Hakuna mama mwingine kama wewe. Wewe ni shujaa. Unaingia unafanya kazi zingine chafu ili tu watoto wako waweze kukula, ili uweze tu kupata chakula, ili tu uweze kulipa nyumba na watoto wako wasome. Mimi nina imani Josephine, nina imani watoto wako watasoma na watamalizi na watakupanguza machozi.
Amen. Amen. Amen.
Sawa.
Yes.
Never ever regret.
Yeah.
Umefanya chochote kwa sababu ya watoto wako
Wangu.
na watakuwa sawa. Mwenye unayonitazama, we just do something, tufanye kitu hapo hivyo. Kama uko na uwezo wenye unaweza support mtoto wake asome, awe mwenye ako form 2 aweze kumalizia form 4. Mungu atawabariki. Asanteni sana na Mungu awabariki. Na chenye chochote mnachokifanya, Mungu azidi kuwabariki na afungue milango yote yenu. Kwa sasa hivi nitafika kikomo, nitamtafuta Josephine tena na tutaweza kujua pahali amefika, na kama msaada wako ungetaka maybe kumsaidia watoto wasome, maybe kumlipia nyumba, pia unaweza pitia kwangu na tutaweza kufanya hiyo kazi. Asanteni sana. May I see you in our next episode. Bye.